Sayyidul Istighfaar. Istighfar nayo ina bwana wake. Kama bwana wa nyama ni kuku, na bwana wa istighfar ni hii hapa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mola wangu wewe ni Mola wangu, hakuna mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe umeniumba, mpaka mwisho. Hii unapoisoma unasamehewa makosa yako, hata iwe wewe utakuwa katika cheo kikubwa sana. Isome hiyo kila jioni, kila usiku, kila asubuhi, kila wakati. Adhkaru sabah wal masaa zipo maathura zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nenda katika kitabu nilichokitaja cha al-Imam an-Nawawi na vitabu vingine kama Al-Hisnul Muslim na vinginevyo vingi ulama wameleta. Upick up zile, uchukue adhkar uwe unazisoma asubuhi na mchana, utaona unapotoka. Ulimwengu huu si wetu sisi peke yetu, kuna viumbe wengine hawatutakia hata kheri. Kuna wengine ile kukuona tu unatembea, yeye anaumia, anafurahi tu pale anapokuona wewe umelala kitandani. Sasa dhikri kama hizi za kuwaziba ziba watu aina hii, wallahi kuna baadhi ya watu ungewauliza, hey, unapenda nini? Mimi napenda fulani afe tu, asikuone tu katika ulimwengu. Kwani alikufanyaje? Ah, basi tu mimi simpendi tu. Hivi ndivyo walivyo walimwengu. Unajua, kama unasimama pale unataka kuongea, basi 5% au 10% ya wale watu kabla hata hujaongea kitu watakupenda kwa appearance yako, ulivyotokezea, labda anaka full, uko smart, basi watakupenda tu, hawajasikia hata unasema nini. Na kuna 10% watakuchukia hata hawajajua utasema nini, basi tu umemchukia kwa sababu ya vile appearance yake ilivyo. Ile 80% iliyobaki sasa, ile itasubiri kwanza nitakusema nini. Kile atakachokisema sasa ndio kitatufanya tumpende au tumchukie. Binadamu wako hivyo. Sasa ukianza kusema oh, 40% watakupenda, 30% watakukataa na kukuchukia kwa kile ulichokisema tu. Kwa hiyo ridha aljamii ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu wote ulimwenguni ni malengo ambayo hayajafikiwa hata na mitume. Kwa hiyo usije ukalala ukaamka ukaona kuna watu wanakuchimba siku zote, mpaka wengine wanakuendea kwa waganga kutaka we utoweke tu duniani. Umewafanya nini? Hakuna. Hawapendi tu kukuona. Je, kama umewazidi kwa 1, 2, 3, mengi yatakukuta. Ndio maana umeambiwa kuna silaha ya mu'min. Silaha gani? Wudhu kila wakati na dua na hizi dhikri. Asubuhi ukiamka dhikri unaleta. Unapokuchwa jua limekuchwa salama, dhikri unaletwa. Si wanadamu tu, majini hao wapo. Sio wao tu, wanyama. Kullu dabba, Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli dabba anta akhidhun binasiyatiha. Paka nyingine Mtume ametufundisha, ya Rabbi nikinge na shari za kila chenye kutambaa. Venye kutambaa ni vingi. Anta akhidhun binasiyatiha, ambao nguvu zako wewe ndio unaweza kukikamata kila kitu katika utosi wake. Basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usikae hivi hivi tu. Dunia hii si yetu peke yetu, imejaa sisi kwa sisi. Ndo zimeshushwa zile muawidhat, kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Basi dua silaha yake na nyuradi silaha yake ni kuficha haya ambayo yanaweza kutukabili. Mwenyezi Mungu atujalie watu wa dhikri daima, wenye kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Shukran, jazakumullahu khairan Sheikh. Fataha Allahu laka futuh al-arifin wa ja'alaka min al-abidin insha Allah. Mwenyezi Mungu ajazie kila la kheri Sheikh wetu na sote tuliohudhuria katika darasa hii. Bila kupoteza muda, ni kwamba kesho darasa au muhadhara.
Mwenyezi Mungu. Ila kesho itakuwa ni hapa. Wabillahi tawfiq.